Azimio la Umoja in the run-up to the August 9th polls. The principals Gideon Moi of KANU, NARC Kenya's Martha Karua and Wiper's Kalonzo Musyoka camped in Mombasa County. This culminated in a rally at Kadogo Grounds in Kisauni. Senior Political Affairs reporter Jeff Kirui has more details for us.
Images emerged earlier on Sunday of a meeting in Mombasa between Wiper leader Kalonzo Musyoka and ODM leader Raila Odinga, fueling speculation of an imminent pact once again of the two leaders.
So kaeni kwa chini ya OKA ukijua kwamba hapo mbele tutazungumza na wananchi wengine, viongozi wengine. Tuhakikishe tukae kitu kimoja na tuhakikishe kwamba tutashinda hii uchaguzi ambayo inakuja mwezi ya 8. Sawa, ujitayarishe kuhakikisha kwamba tutatuma wengine nyumbani kwanza. Hawa waizi wanarudi wapi?
Wiper leader Kalonzo Musyoka saying any talks with any other political outfit will only happen openly and in a structured manner.
Ikiwa mazungumzo yatafanywa, yatakuwa ya uwazi, hayatakuwa mambo chini kichini chini, kwa sababu we have a nation to care for.
Iko ndugu zetu wanaenda wakiambia watu ni lazima uingie kwa ile chama walioko ndivyo uweze kuchagua rais. Na wakwambia sio lazima. Mwaka wa 2017 mimi nilichagua Uhuru Kenyatta na sikwenda kwa chama yake ya Jubilee. Nilikaa kwa NARC Kenya. Kwa hivyo wewe ukiitwa sikukuu na mtu, wacha kuchoma nyumba yako, kumbuka utarudi.
But as they say in politics, nothing happens by accident, and if it happens, then it was planned that way. Sunday's meeting coming on the backdrop of Kalonzo's admission that they are in talks with President Uhuru Kenyatta, who has declared his support for ODM leader Raila Odinga and Azimio la Umoja.
Wanachora kwa cartoon ati Kalonzo anavurutwa hivi anawekwa kwa Azimio. Bora kabisa hawa, bora kabisa. Bora kabisa hawa. Hawa watu wanaogopa nini? Tunasema sisi wanaOKA tuko tayari kukomboa nchi hii.
Uchague viongozi ambao unajua atachunga maslahi zenu. Wale wengine kula, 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 kula.
After Mombasa County, One Kenya Alliance bandwagon will be headed to Kwale County on Monday as they woo the coastal region in President Uhuru Kenyatta's succession matrix. Jeff Kirui, KTN News.
Meanwhile, the Kenya Kwanza Alliance has sustained its onslaught on the Azimio la Umoja outfit, insisting it is a government project and called on the electorate.